Taarifa hiyo. Wazazi wa shule ya msingi ya Mgeno eneo bunge la Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta wameghadhabishwa na tukio la mwalimu mkorofi kurejea darasani kuhofia usalama wa wanao kutokana na kesi ya mwalimu huyo kumbaka mwanafunzi wa miaka 10 wa gredi ya 4. Julius Mariki na kina cha taarifa hiyo.
Kama mimi mzazi sungusungu mkubwa, mimi ndio nilishika huyo mwalimu kwa kuhusu huyo mtoto kumbaka. Na tukafika kwa huyo mwalimu nyumbani kwake na mtoto akatuonyesha mpaka kiti kile ambaye alikuwa anafanyiwa madhambi. Na nilipopiga simu kwa Madam Prudence, akanipigia simu kwa OCS, akaniletea gari na mwalimu tukamshika akaenda ndani. Baada alipoenda ndani asubuhi tuliamka tukaenda kule hospitalini, mtoto akapimwa na ikasemekana ni kweli amefanywa na akapatiwa dawa za kutumia za kukinga ile mambo na magonjwa.
Ni kauli ya mmoja wa wazazi wa shule ya msingi ya Mgeno akielezea tukio la ubakaji lililotekelezwa na mwalimu mmoja katika shule hii.
Nasikia uchungu saa hii, napigiwa simu nikiwa nyumbani ya kwamba mwalimu yuko darasani anafundisha. Tulipofika hapa na kweli mimi nimemuona huyo mwalimu akiwa darasani.
Walimu wetu serikali mnawaajiri, wanageuka wanachukua watoto wachanga, mtoto wa miaka 10 anabakwa kama nani? Kwani wanawake waliisha?
Wazazi hao aidha wameelezea kuhofia usalama wa wanao kutokana na hatua ya kurejea kwa mwalimu huyo na kuruhusiwa kufunza katika darasa analosomea mwanafunzi anayedaiwa kudhulumiwa.
Mwalimu huyo tumeweza kumpata ndani ya darasa akiwa anafundisha. Kwa hivyo tunauliza usalama uko wapi kwa shule hii kama mwalimu atafanya kitendo kama hicho na aendelee kusomesha?
Amegeuza watoto ni mabibi zake. Sasa inabidi Mbashu must go. Kama ni TSC sijui matinini hizo ambao niambia mimi sijui. Must go.
Aidha, babaye mwanafunzi huyo ametoa wito kwa mwanawe kutendewa haki.
Hili jambo limenitia uchungu sana. Kama mwalimu anaweza kufanyia mtoto wangu kitendo kama hicho. Tuko hapa kwa ajili ya issue kama hii. Hatutaki huyu mwalimu kabisa. Well, mtoto naomba apate tu haki yake.
Julius Mariki, TV47, Taita Taveta.